Ruka juu. Zaidi yao. Oh, oh, oh. Sema na Fema. Paza sauti.
Harakati za usawa wa kijinsia zimeanza miaka mingi sana, mpaka leo hii tunakuja kuzungumzia ndani ya Fema Radio Show. Imepita karne tangu harakati hizi zilipoanza. Lakini harakati hizi zimekuja na mkanganyiko wa maana au tafsiri ambazo baadhi ya watu wanakuwa nayo. Kuna baadhi ambao wanadhania ni tofauti na uhalisia jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndani ya Fema Radio Show tumeona tuzungumze na mtaalam, lakini pia tutakuja kusikiliza story ya Jipange ambayo itatusaidia kuelewa maana ya usawa wa kijinsia, harakati za usawa wa kijinsia. Kikubwa zaidi ni kuendelea kutufuatilia kupitia boresha.online, pia YouTube channel yetu ambayo inapatikana kwa jina la Femina Hip.
Pia bila kusahau social media zetu pia ambazo kwenye Instagram, Twitter na Facebook pia andika tu Femina Hip utakuwa umetupata kabisa.
Yes, baki na sisi. Mimi naitwa Isa pamoja na mwenzangu anaitwa Irene ndani ya Fema Radio Show mpaka pale ambapo tutakuja kuhitimisha nusu saa hii ya nguvu kabisa. Lakini kabla hatujaenda mbali sana, acha tu nikukumbushe kuwa tuna namba ya simu ambayo ni 0753 003 001. Hiyo namba ni kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ukituambia maoni yako, ama kama una swali ambalo unahitaji kuuliza, unahitaji kufahamu, basi unakaribishwa sana. Leo tunaenda kuchambua maana ya jinsia na harakati za usawa wa kijinsia. Unamuhusu nani? Unahusu wanaume peke yao? Unahusu wanawake peke yao? Je, unahusu kumuinua mmoja na kumkandamiza mwingine, au ni nini hasa tunapozungumzia usawa wa kijinsia? Kwa hiyo weka tayari, yote hayo yapo ndani ya Fema Radio Show.
Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Kwenye harakati za usawa wa kijinsia wapo wanaharakati kadhaa. Wapo wanawake ambao wengi sana tunawafahamu wanawake, lakini wapo pia wa kiume ambao ni vijana kabisa, wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba jamii inakuwa sawa tunapozungumzia swala la jinsia.
Jinsia.
Mmoja wapo ni huyu ambaye tulizungumza naye na tunakuletea stori yake kupitia Jipange. Huyu anaitwa Edson Minja, shujaa wa kiume katika harakati za kupinga ukatili wa kijinsia na kuleta usawa wa kijinsia. Kama Waswahili wanavyosema, mcheza kwao hutuzwa. Edson alianza harakati zake taratibu kwenye maeneo anayoishi. Aliangukia katika mikono ya shirika la Children's Dignity Forum, CDF, akiwa ni miongoni mwa watu wa jinsia ya kiume walioshirikishwa na shirika hilo katika mapambano dhidi ya mimba za utotoni, kupinga ukatili na kuleta usawa wa kijinsia, ikiwa ni mkakati wa shirika hilo kushirikisha jinsia ya kiume badala tu ya kutoa elimu kwa jinsia ya kike. Lengo ni kufanya jinsia ya kiume kutambua thamani zao kwenye jamii na kutambua thamani za jinsia ya kike. Safari yake katika harakati hizi ilianzaje?
Kuna kitu nilikiona ndo kikani-inspire mimi kuanza kufanya hizi harakati, ingawa sijajua nitaanzia wapi. Mwanzo kabisa awali niliwahi kuona kipindi hicho cha nyuma kidogo, kipindi hapa hapa maeneo ya huku kwetu, kipindi fulani kulikuwa na mambo yale ya ukeketaji kwa watoto wa kike na nini. Kwa hiyo baada ya kuona vitu kama hivyo ikani-inspire kwamba nifanye kitu, lakini sasa nikawa sijui pa kuanzia. Ndo kwa bahati nzuri nikakutana na CDF hapo, tukaanza nao kufanya nao harakati.
Changamoto zipo, lakini anazikabili. Miongoni mwa changamoto ni jamii kuamini kuwa kijana wa kiume anawezaje kushiriki katika harakati za usawa wa kijinsia na kuwatetea wanawake. Baadhi wanasema hawa wa kiume wanawinda tu na kwamba wanawataka hawa mabinti wanaowatetea. Baadhi ya vijana wa kiume wenzake wanaona Edson anapoteza muda na baadhi wanadhani kuwa itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuwa mtetezi. La hasha, ni fikra tu zisizo sahihi. Si kila mwanaume anapenda au kuwaza kumkandamiza mwanamke. Wapo wanaotaka usawa. Labda nikudokeze tu, wapo wanaume wanaopitia ukatili wa kijinsia. Hivyo linapokuja swala la usawa linatuhusu sote. Turudi kwa Edson. Anasema Kitunda ni eneo lililokuwa na idadi kubwa sana ya matukio ya ukatili wa kijinsia, mfano ukeketaji. Hii inatokana na mila na desturi za wakazi wa maeneo hayo ambao walitoka nazo huko mikoani kwao. Anasema kwa sasa wamepiga hatua kubwa sana. Matukio haya yamepungua kiasi kikubwa na hivi karibuni hakuna kisa chochote kilichorekodiwa. Edson ana mambo muhimu sana kutuambia, ni pamoja na mipango yake mikubwa kwenye harakati hizi.
Lakini ni wa inspire pia vijana wenzangu kwamba tunaweza tukafanya hizi harakati pasipo kuogopa au kujichukulia labda nitaonekana ni kijana wa aina gani, kwamba eti labda ninahusika na vitu ambavyo watanichukulia kama mimi ni mtu ambaye kama ni wa kizamani sana. Hapana, yaani tukifanya hichi kitu kinaweza kikakufanya wewe kwanza yaani ukawa ni jasiri sana, na nafikiri ukiguswa kwanza, kitu chochote ukihitaji kukifanya kwa moyo lazima kwanza uanze kwanza kuguswa na kile kitu. Tuashumu tu yani kwamba ile tukio tunaligeuza na mdogo wako au anafanyia dada yako wa karibu, utalichukuliaje ile swala? Ndio ukiassume hivyo, basi tunaweza tukafanya dada zetu wote hao nao ndo wadogo zetu wote, kwa lazima tutasimama imara kukingia kifua. Kwa mfano apart tuna kazi ambayo naifanya, ila pia nina kipaji, mimi ninaigiza, nina talent ya kuigiza. Kwa wakati mwingine ninapokuwa location, labda nimepata nafasi, huwa ninazungumza na vijana wenzangu. Lakini pia zipo project ambazo nimeziandaa tu mwenyewe, soon tu nafikiri naweza nikaanza kuzifanya. Nataka niandae kipindi kwa ajili ya kuhoji na kuinspire vijana tofauti tofauti na kuhoji baadhi ya vijana tofauti tofauti, kwa sababu pia ninaweza hosting nafanya. Kwa hiyo nataka niandae kipindi nisimame as a hosting, lakini nakuwa nazungumzia hizi mada ambazo zinakuwa zina sana sana za jamii hizi, kwamba tunawezaje kusuccess, tunawezaje kufanya hivi na vitu kama hivyo.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Tuna break fupi na tukirudi tuje kumsikia jembe wetu wa leo.
Licha ya mada ya leo, ni muhimu kufahamu kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona ili kuchukua tahadhari na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu.
Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yatokayo puani, yaani kamasi.
Dalili za ugonjwa huu wa virusi vya korona ni homa, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, vidonda kooni.
Kikohozi, kuumwa kichwa pamoja na mwili kuchoka. Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa huu wa corona, piga simu namba 199, ni bure kabisa. Pia fuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook Elimu ya Afya, Instagram Elimu ya Afya, Twitter Elimu ya Afya, YouTube Afya TV Online.
Jikinge, wakinge wengine, korona inazuilika.
Money on the track, yeah. It's the kids, baby. Moyo unanikosea, moyo unanikosea. Nakaa na wewe, natembea na wewe, nalala na wewe, bado unanikosea. Zungumza nami mchana, zungumza nami usiku, kama ifai hata ndotoni tu. Usishindane na kichwa, tumalizane yakaisha, moyo nirudishe maisha, tuputupu nimekwisha. Moyo unanikosea, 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 moyo unanitosha. Umeniadhibu chozi tiba yangu, we haya, umejaribu zote hisia zangu, basi sawa. Moyo mbona umenitoa chambo, moyo we unaga chanjo, moyo umenifanya pango, moyo uishiwi mipango. Waongo wote unawaleta kwangu, wanaochiti nao ni wa kwangu, walevi wote nao ni wa kwangu. Mbona unajitesa? Usishindane na kichwa, tumalizane yakaisha, moyo nirudishe maisha, tuputupu nimekwisha. Moyo unanikosea, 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 moyo unanitosha, moyo unanitosha, mbona unanitosha, mbona unanitosha, we moyo.
Licha ya mada ya leo, ni muhimu kufahamu kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona ili kuchukua tahadhari na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu.
Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kwa dawa ya kutakasa mikono.
Epuka kusalimiana na watu kwa kushikana mikono.
Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya.
Epuka kugusa macho, pua na mdomo.
Kaa mbali angalau mita 1 au mita 2 na mtu mwenye homa au kikohozi au mwenye historia ya kusafiri maeneo ya ugonjwa huu.
Epuka misongamano au mikusanyiko.
Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa huu wa korona, piga simu namba 199, ni bure kabisa. Pia fuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook Elimu ya Afya, Instagram Elimu ya Afya, Twitter Elimu ya Afya, YouTube Afya TV Online.
Jikinge, wakinge wengine, korona inazuilika.
Fema Radio Show.
Sauti yako.
Mtaalamu huwa ni mtu ambaye anakuja anafafanua yale ambayo tunayazungumzia katika Fema Radio Show, na kwetu sisi tunamuita jembe.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Rose Reuben, ni mkurugenzi wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, yaani TAMWA.
Kwanza kabisa labda tungefahamu tunapozungumzia usawa wa kijinsia tunakuwa tunamaanisha nini hasa?
Usawa wa kijinsia ni usawa kati ya mwanaume na mwanamke kijamii. Ni usawa unaolenga katika maeneo ambayo mwanamke na mwanaume wanaweza wakayafanya. Mfano, wanawake wanao uwezo wa kwenda shuleni kusoma sawasawa na wanaume ikiwa wote watapewa fursa, na wanaweza kuwa wote madaktari, yani matabibu, ikiwa wote wakipewa ile fursa.
Yeah.
Wanaweza kuwa watangazaji, wanaweza kuwa wacheza mpira,
Yeah.
Sasa
wanaweza kuwa wajenzi, wanaweza kuwa wanasayansi. Kwa maana hiyo, huo ndio usawa ambao unazungumziwa wa kijinsia, yaani ni usawa, uhusiano wa mwanamke na mwanaume kijamii.
Mwanaume.
Wako wanaodhani kwamba usawa, ukitamka neno usawa wa jinsia basi ni wanawake, lakini wanakosea. Unaposikia masuala ya usawa wa jinsia unalenga wote, wanawake na wanaume, na inaleta usawa pale kwamba wote wapate haki na fursa sawa, wawajibike sawa sawa,
no.
Sawa sawa.
kama ni katika uchumi, kijamii na kisiasa.
Kwa hiyo usawa wa kijinsia haumaanishi kumshusha mmoja ili mmoja apande, ni kwamba wote tu kwenye hatua fulani ambayo
Yeah. Wote wawe sawa.
Sahihi kabisa.
ya masuala yanaweza kuwa sawa.
Okay.
Kwa nafikiri kuna baadhi ya mitazamo baadhi ya watu wapo nayo kwamba tunapozungumzia usawa wa kijinsia labda kumfanya mwanamke awe juu, yeye ndo awe
Yeah. Unamaanisha wanawake peke yake. Awe juu, yeah. Au kumpa fursa sana yeye peke yake.
kuliko wa kiume, lakini
Na hilo ndio kosa kubwa sana ambalo limesababisha kwamba harakati za usawa wa jinsia zimeshindwa kufikiwa, kwa sababu watu ama jamii inadhani ya kwamba wanawake wanataka kuwashusha wanaume.
wanaume
Kumbe sivyo, ni suala la kupeana fursa na kisha kuweza kusaidiana katika maamuzi na pia katika utendaji kwa faida ya wote.
cha usawa.
Ya wote, yeah. That's
Sasa hivi ukipita pita sana sana, kwa sababu tunazungumza na vijana na vijana wengi tupo mitandaoni, tunasoma soma
Yeah.
Naam.
sana material mitandaoni na nini, unakutana kuna harakati mbalimbali.
Yes.
Kuna harakati unakuta inaitwa feminism. Sasa ukiwa unafanya labda haya masuala ya usawa wa kijinsia, kuna mtu anakuambia huyu feministi, huyu sijui mwanaharakati.
Feminism, yeah.
Tunaweza tukapambanua kwa namna gani hapa feminism ni nini, tuielewe kiundani ili msikilizaji akisikia aondoke na kitu.
Yes,
Feminism ni zile harakati za kutafuta haki za wanawake. Na hawa feministi walianza hizi harakati huko katika nchi za magharibi baada ya kugundua ya kwamba wanawake walikuwa hawapewi haki sawa na wanaume. Hata wanawake walioajiriwa walikuwa hawalipi mishahara sawa sawa na wanaume. Wanawake walikuwa hawapewi likizo baada ya kujifungua, ama wanapopewa likizo baada ya kujifungua walikuwa hawalipwi mshahara, ati kwa sababu mumewe analipwa mshahara naye kaajiriwa pahali, huyu mwanamke halipwi. Maana wanaona kama vile watalipa mara mbili
Mara mbili.
mara mbili, yeah.
mbili katika hii likizo ya uzazi. Kwa hivyo ufeminism ulianzia huko katika kutafuta haki au kutetea haki za wanawake.
Haki.
Wanawake nao wanapofanya kazi kama wanazo sifa wapate vyeo mpaka kufikia ngazi ya juu ya maamuzi. Wanawake washiriki katika siasa na kuchaguliwa na jamii. Waeleweke, wanawake waeleweke kwamba nao ni viongozi halisi katika.
Sasa una uzoefu katika harakati hizi, katika shughuli mbalimbali zinazohusiana na masuala ya usawa wa jinsia pamoja na ujinsia kwa maana ya ajenda kwa ujumla. Kwenye jamii kuna dhana zipi potofu ambazo zinakwamisha ama kurudisha nyuma hizi juhudi za kufikia usawa wa kijinsia, na tunaweza tukafanya nini ili mradi angalau tufikie mahali?
Unajua, kutokufikia usawa wa jinsia ni suala la mfumo. Jamii zetu zimejengwa katika mifumo ambayo zilifanya kwamba ile mifumo imesababisha wanawake kuwa chini. Kwa mfano, kuna jamii ambazo zina mila na desturi tunaziita potofu, ama mila na desturi zisizomsaidia mwanamke na zisizosaidia jamii kwa ujumla, hasa kwa karne ya sasa.
Yeah. Mwanamke.
Mila na desturi za kutaka mwanamke asiende shuleni, Aolewe katika umri kabla ya miaka, tuseme miaka 9, 10, akishapevuka tu aolewe, asiende shuleni, asifanye kazi.
Olewe, yeah.
Zile mila na desturi za namna ile ni mila na desturi ambazo zinasababisha mtoto wa kike arudi nyuma, na kisha manake huyu ndio mwanamke mwenyewe arudi nyuma. Kwa hiyo hapo sasa ndio tunaona kwamba kuna mila potofu katika jamii mbalimbali.
Yeah.
Kuna mila potofu za ukeketaji ambazo zinamuumiza mwanamke katika maungo yake ya uzazi, ambayo zinaweza zikamletea kifo au ulemavu wakati wa uzazi.
Ndio.
Kuna mila na desturi za kuoza watoto. Kuna mila na desturi za kuwapeleka watoto unyagoni kwa muda mrefu na hivyo wanaacha masomo yao.
Nyagoni, yeah, jana.
Kuna mila na desturi za kurithi wake wa katika jamii zetu. Unakuta mume amefariki, kwa hiyo mwanamke anarithiwa, na anaporithiwa anarithiwa na mtu ambaye anakuja na anabadili mfumo wake wa maisha kabisa, na yule mwanamke wala haruhusiwi, haulizwi ya
Yeah.
Kwamba ni amri tu.
kwamba unahitaji kurithiwa au vipi, yani ni imewekwa pale, ni amri.
Oh, yeah. Imewekwa ni amri.
Kuna mila na desturi nyingi nyingi ambazo hazizungumzwi, lakini zimewekwa na unakuta zinamuumiza mwanamke katika maamuzi yake. Hana uhuru wa kuamua kitu fulani, hana uhuru wa kumiliki ardhi, hana uhuru wa kumiliki nyumba, makazi, hana uhuru wa kutoa maamuzi hata ya mazao ambayo ameyalima yeye mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mila na desturi za namna ile ni potofu. Ni potofu kwa nini? Ni potofu kwa sababu zinamuumiza ama zinamrudisha nyuma mwanamke, zinamkandamiza mwanamke. Nini kifanyike ni kwa jamii kuelewa kwamba mwanamke anayo haki ya kutoa maamuzi, na yale maamuzi ili mradi hayaendi kinyume cha sheria, hayo maamuzi yake basi yanapaswa kuheshimiwa. Lakini pia tunazo sheria na sera ambazo zinapinga baadhi ya hizi mila potofu. Kwa mfano, kuna sheria zinazopinga ukeketaji hapa Tanzania, kuna sera zinazopinga ukatili kwa wanawake, kuna sheria ambayo inaruhusu wanawake sasa kumiliki ardhi pamoja na makazi, kuna sheria za kazi, kuna haki ambazo zimeainishwa katika katiba yetu japo ni ya zamani.
Yeah.
Kwa hiyo basi hizi sheria na zenyewe zifuatwe
Before.
Yeah.
na jamii ijue kwamba sheria zipo, na wale wote wanaojiinua juu ya sheria wanapaswa kuchukuliwa hatua,
Sheria.
Hatua.
kwa sababu unaweza ukakuta kwamba mtoto anaamrishwa kwamba aolewe, wazazi wale wanaoamua hawachukuliwi hatua.
Hatua, yeah.
Wajue kwamba wanapaswa kuchukuliwa hatua, na wale wote wanaoficha uovu wa namna ile, mwisho wa siku inafaa nao pia waweze kuchukuliwa hatua.
Hatua, ni kweli kabisa.
Yeah.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
Sasa tumepata mengi. Sisi tunashukuru sana madam. Tunaamini elimu imefika sehemu husika.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Ya, kwa hiyo hayo ndio mazungumzo yetu ambayo tuliyafanya na Jembe. Jembe amezungumza vitu vingi na muhimu, lakini kikubwa ambacho mimi nimekichukua ni kwamba swala la usawa wa kijinsia ni swala ambalo lina faida kwa sote sisi wanaume na wanawake.
Kabisa. Yeah. Na wanawake pia. Yeah.
Kwa ni swala ambalo halitakiwi liachwe kwa upande mmoja, labda wengine wapambane, wengine tunatulia tu tunaangalia.
Upande mmoja. Yeah.
Hapana, ni swala ambalo sote wawili inabidi tushirikiane kuleta usawa wa kijinsia, kwa sababu faida yake itakuja kutunufaisha sote na athari zake zitakuja kutugharimu sote.
Sote kabisa. Yeah.
Kikubwa zaidi ni umepata maarifa, tunaamini hivyo, lakini unaweza kutupatia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Femina Hip, Instagram, Twitter, Facebook, na namba yetu ya simu 0753 003 001.
Kabisa.
Karibu sana. Wale madogo sasa, Fema Club wako tayari.
Ndio muda wao.
Tulipiga nao story, sasa tuwe tukawasikilize.
Okay, na leo tuko shule ya sekondari Kibamba wilaya ya Ubungo. Tumetoka all the way kutoka Femina mpaka huku kwao kwa wanafunzi. Tuko na baadhi ya wanafunzi kama kawaida yetu, kuna Fema Clubs member kadhaa ambao wanawakilisha Fema Club ya Kibamba Sekondari. Tutakwenda kusikia kwa majina yao, tutakwenda kusikia mengi kutoka kwao, kama wana mradi wanafanya basi wanafanya nini, kama kuna wenye vipaji pia tutakwenda kusikia wote. Lakini ningependa kidogo Isa tumpendelee mwenyekiti.
Vibe lao.
Naona mwenyekiti, ya tuanzishie wewe, tufungulie wewe, tuambie Fema Club yenu hapa inahusika na kitu, na mradi gani, labda imeanza lini, vitu gani ambavyo mnavifanya ili wasikilizaji pia waweze kusikia na kujifunza zaidi kutoka kwenu.
Atuanzishie. Basi ila noma.
Kwa majina naitwa Sauda Wilson Nyamweru, nasoma kidato cha 4D shule ya sekondari Kibamba.
Ni mwenyekiti wa Fema Club. Fema Club imeanza, yani kwa mimi nilivyoanza form 1 nilikuta imeshaanza.
Sawa.
Kwa hiyo sijui na miaka mingapi.
Okay. Una historia ndefu sana.
Yeah, kwa sasa na miaka 4. Kwa wewe mwaka wa 4 sasa hivi uko kwenye Fema Club.
Yani
Sasa.
kwa mimi ni mwaka wa 4 nipo kwenye Fema Club.
Lakini unaionaje utendaji wake kama wewe ukiwa mwenyekiti?
Utendaji wake ya kazi vizuri, upo vizuri.
Kuna faida gani ambazo unazipata wewe kama mwenyekiti lakini pia kama mwanafunzi ukiwa katika Fema Club?
Yani kwa faida nazozipata nikiwa kwenye klabu ya Fema, napata nguvu ya kukikuza kipaji changu na kukiimarisha.
Oh.
Wewe una kipaji gani?
Imarisha.
Wewe kama
Hapo sasa.
Kipaji changu mimi kucheza.
wewe.
Cheza.
Unacheza? Ah?
Hapa tukiimba unacheza kabisa. Sio mbaya.
Yope nini?
Tuna mwimbaji nyuma ataimba baadaye utacheza. Shukrani sana.
Haina noma. Tunaweza kwa wingi.
Yeah.
Karibu, karibu, karibu.
Katibu msaidizi?
Msaidizi uko wapi? Katibu, sijui mwenyekiti msaidizi au katibu?
Msaidizi.
Ah.
Kwa majina naitwa Beatrice Boniface, nasoma form 2C katika shule ya sekondari Kibamba.
Nafasi yako kwenye Fema Club?
Ni mwenyekiti msaidizi.
Asante. Sasa tuambie labda mwenyekiti msaidizi, kwa mtazamo wako, faida gani ambazo mwanafunzi anazipata anapokuwa ndani ya Fema Club ukilinganisha na wanafunzi ambao wapo nje ya club ya Fema?
Kwanza anaelimika sana kwa sababu Fema inaelimisha sana. Chengine anakuza kipaji chake.
Haina noma mwamba hapa. Niambie.
Naitwa Maloni Klaus. Nasoma form 3A.
Aha.
Shule ya sekondari Kibamba.
Nyinyi mnafanya shughuli gani sasa kwenye Fema Club?
Sasa shughuli tunazozifanya kuna upishi mdogo mdogo hivi, mfano vitumbua, kachori.
Kama upi? Vitumbua.
Ala.
Mnapika, mnapikiwa au wenyewe?
Tunapika wenyewe. Yes.
Baada ya kupika inakuwaje?
Tunapika sometimes kama vitakuwa vidogo, tutakuwa tutakula wenyewe au tunaweza tukauza tukapata pesa.
Kwa hiyo si leo viko vya kuonja au si leo tumekosa?
Kwa leo hakuna, ila Alhamisi iliyopita.
Msifanyie hivyo bwana. Alhamisi iliyopita ilikuwaje?
Tulipika.
Kwa tumekuja Alhamisi iliyopita kwa.
Mngefaidi mengi.
Okay, kwa hiyo kabisa yani.
Ah, bwana, wametufanyia kusudi, wanajua tu ya tunakuja hapo akaja pika.
Wanajua tunakuja akaamua kaushe. Kwa hiyo
Hamna.
Niambie mwanangu, nakuwa.
Kwa majina naitwa Mustafa Selemani Simba. Nasoma form 2, form 2A.
Simba.
Katika siaba, yani katika Fema inavyotusaidia kwa kina dada, yani wanakuwa wanajitambua yani walivyo wao na haki zao ambazo tunataka tuwape, au katika sisi hapa wavulana haki zetu ambazo
Mnahitajika mpatie.
na katika kama hivyo sema wenzangu hapo katika vipaji inatusaidia kama kwenye vipaji, kama mimi hapa kipaji changu mwenyewe kuimba inatusaidia.
Unaimba?
Inakusaidiaje?
Naimba.
Hebu tupe kwanza ladha kabla hujaenda mbali.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, nimeshafeli so kwamba nafosi udugu.
Safi.
Salamu kwa kaka yangu Diamond chini kilio,
Simba wewe.
Aya.
maisha yangu Wasafi ndo kimbilio, naimbaga wenzangu ila navoishi sio mboksa wangu mitobo kama chujio. Mimi sina habari, si unajua Uswahilini jina limeenda mbali, ila bado masikini. Mimi sina hata gari, nazalilika mjini, geto na kibatari na kigodoro ulimi. We maisha safari, sijui nitafika lini, nataka kwa ngali ngali nisaidie na mimi. Mimi sina kwangu naishi kama ngedere, na hivi virasta vyangu Tanzania fandesele, ila nachokupanga Diamond naomba nafasi, niuzisha hata karanga, nachotaka ni wasafi hivyo tu.
Hey.
Ah, mwanangu huyu hatari.
Mpe karanga akitaka afike tu huko kwingine.
Kwa mwamba ndoto yake anakwenda WCB, au si?
Yeye tu mpe karanga nakwambia.
Hata karanga tu unauza. Yaani sio mambo mengi yani. Kama hamna nafasi ya msanii mpya, unauza zako hata karanga nini?
Hata karanga unaweza kauza.
Au mlinzi wa getini pale Wasafi. Niambie brother.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina Hamisi Saidi Kihio, kwa shule ya sekondari Kibamba, form 2B.
Wewe ndo umempataje mchizi hapa akakumbuka ngoma yake kali.
Hiyo ndo tunafanya sana mazoezi sasa.
Oh. Ah, kwa nyinyi ni nani, ni duo eh?
Kwa hiyo sasa utupe nyingine basi Isa.
Nyingine?
Atupe nyingine huyo. Unaye kampatagi mwenzake. Unaona sasa? Mwanzo ukakumbuka, sasa hivi nakumbuka. Twende.
Ni ukweli kidogo nimesahau.
Twende, twende.
Ah, yote ya karibu tofauti na hii.
Yote ya karibu. Hiyo hiyo tu.
Wewe tupe si mmegana verse? Verse yako wewe kashapiga yako.
Nisaidie baba Tifa nateseka mpaka basi mbi kukufurahisha jembe nipo siriasi. Waje maarufu na mimi ndo kila kitu. Mama muza chibuku na mimi ndo kila kitu. Haki ya Mungu na mtume muulize Saidi Fella paka Simba ungurume na mimi ninapata de. Nimekuwa kama chizi na kota paka makopo. Naogopa kuwa mwizi tapigwa nichomwe moto. Ujumbe ufike kwake jamani sio makuzi. Mtoto wa mama jembe nimekuwa kama Feruzi.
Kwenye Feruzi hapo mazito hapo.
Yaani kuna Pandesele, kuna Feruzi, kunafikia kila aina ya watu.
Jamaa bwana anafanya singeli. Sema singeli fulani laini wenyewe amesema sio singeli.
Yeah. Singeli ya kishua inaitwa hiyo.
Singeli ya kesho sio ile singeli ya fujo fujo nini.
Yeah. Sio swazi.
Hiyo hiyo yaambiwa au ni wachomwe zuna nini mavisu visu.
Ah, hiyo laza kama Bongo Flava.
Yaka Bongo Flavor tu, haina fujo.
Haina.
Haina.
Lakini ngoja tuambie kuna talent au?
Talent zipo mpira.
Au mpira.
Wewe unacheza mpira? Boli linaenda.
Namba ngapi?
Namba ngapi unacheza?
Mimi nacheza winga namba 7.
Ala, kama CR7.
Sawa.
Sio. Juve namtafuta huyo jamaa. Au unasemaje hili?
Kabisa.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Haya ndio mambo wanayofanya vijana wakiwa kwenye club za Fema, na nakumbushe tu kwenye swala zima la uongozi wanawake pia washirikishwe zaidi. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri.
Yeah. This one go to all beautiful mothers in the world. I love you, mama. I want to talk to you. Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako vipi, upo salama? Niana dhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau. Shikamoo, heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka, napambana. Ulinisida kudhurumu, ni makosa kwa Rabbana. Wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pocho winombe kila kukicha, mini mwanao, ipo siku tatobo. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshao, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe. I love you. I say I love you mama, nahangaika ili kesho kutunze. I love you, I love you. Miezi 9 tumboni kwa mateke mimtundu ulinibeba, ukajitwisha mgongoni, upweke na uchungu ule wale. Nikisema nikusifie sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie kwa ajili yako na bangaiza. Mama, sio mchana sio usiku, kukicha na kwenda resi, ila nami nipo siku Mola atanifanyia wepesi. Chunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pocho winombe kila.